Kuna mbunge wenye alikuwa na independent.
Independent si party. Wewe sasa ukipewa milioni 10 na upewe DCP end uuze Siaya, unaweza pita Kisumu kama mawe haijapasua helmet yako.
Sasa na ndege. Na ndege,
Na utaland wapi? Hapa utakuwa unauza juu ya hewa. Bwana wacha. Siasa ni ukabila. Haya, sasa upewe ODM na milioni 10 end uuze Murang'a.
But watu Mount Kenya, watu Mount Kenya basi hawana ukabila.
Unaweza uza? Hawanaga ukabila.
Wako na ukabila aje na watu wa Mount Kenya? Kuna Jubilee.
Yes.
Wamekubali Jubilee kae.
Yes.
Kuna DCP, wamekubali DCP.
Ikae.
Ah, hiyo ya Kagure nasema inaitwa haya ya nani ya Safina.
KPP. Safina. Yes, Kifagio.
Wachana ya Safina ya huyu mama alikuwa deputy wa Raila, alikuwa anaitwa nani?
Martha Karua.
Kuna na Kenya.
NAK. Yes.
Haya, nataka uniambie in Luo Nyanza mko na party ngapi?
Yes. Moja. ODM. Orange Democratic Party. Mount Kenya, nataka nikuambie kitu moja. Hao watu ni maconman za kisiasa. Hao watu ni maconman za kisiasa. Wanakuja na hizo party mingi. Lakini ile yenye wanapigia kura ni moja. Si 2022 tumedanganywa na Martha Karua? Si ni huyu mama mmoja huyu mwenye anavaa kama Mkongo huyu? Si tumepewa huku na hiyo party yake. Polling station yenye anapiga kura, yenye mama yake anavotia, yenye baba yake anavotia, Raila hakupata kura moja.
20 good years ya ODM. Sasa ODM kuna 20 years.
Yes.
Oh, na ambapo sasa hii walikuwa Kisii. Vurugu ilikuwa Kisii kidogo kidogo. Na sasa hii pia ODM wamepanga mpango ya kuenda Mombasa.
Yes.
Nyinyi kama wabunge, maybe tuseme nyinyi kama wanabunge wa Jacaranda mko na plan gani?
Sisi hatujaalikwa kuenda kwa sababu sisi, mimi kwa nini?
Bwana, si ni delegates wale, wewe si delegate?
Mimi si delegate. Mimi si mtu wa party yoyote. Mimi party yenye niko sahi, niko kwa KPP. Mimi ni Raila mifupa.
Kama na unasema uko kwa KPP na Raila kwa ODM.
Mimi ni die hard. Kuna vitu mbili nataka kuelewa.
Unaruka Raila.
Nataka unielewe. Mimi ni die hard wa Raila Amolo Odinga. But mimi si member wa ODM. ODM is a democratic movement. So ni ya Wakenya wote, si mimi peke yangu. Sawa sawa.
Guys, hizi zote tunapata ndani ya Landos Cafe and Lounge on Friday. Mapema tukutane mapema hapa. Sisi kama wana Landos tunakuletea game zote za weekend hapa Landos Cafe and Lounge. Tutaenda break kidogo, tukirudi tutamalizia malizia. Asanteni sana na God bless you. Na God bless Kenya. God bless Kenya. So baadaye, oh, Kenneth nywele sauce. Si hii si ati kwa baya. Then kabla nimalizie nataka nikupe dakika 5 kama ni mingi sana. Nataka uongee useme masida zako hapa, ama maybe kama wewe ni tajiri unaandika kazi pia, unaweza niambia bwana, mimi kama OMOSH JAKA BABA 1 hour, mimi ndani kuna kwa kampuni yangu yenye fulani fulani naandika watu kazi. Kama huna tena unasema tu hivi na hivi kwa dakika 5.
Okay, mimi kwa majina naitwa Kennedy Ochieng na mimi nafanya construction work na mimi nimekuwa special kwa mambo na finishing. Nafanya plastering and decoration. Na kwa hii kazi nimeifanya kwa muda, nilianza 2010 mpaka wa leo, niko na experience yake. So niko na group yangu inafanya nayo hii kazi, kwa sababu hiyo si kazi tu ya kuchukua tu fundi kila mahali. Niko na group yangu, niko na watu karibu watu 40 wenye nafanya nao hii kazi, watu wenye nimetrain pia tunafanya nao hii kazi. So huwa nikishika kazi tunafanya nao hii kazi, lakini kwa saa hii hiyo kazi hakuna, imepotea. So mimi ningeomba ukiwa hapo nje usinione tu kama mwanasiasa peke yake. Mimi ni mtu niko na talent ya hiyo kazi, unaweza niitia kazi through my phone number 0701 708235. Na si ati Nairobi peke yake. Nimefanya kazi Kirinyaga, nimefanya kazi Nanyuki, Timau, kila mahali na Mombasa, Nakuru, hakuna mahali yenye hatuendi. Sisi tuko na group yetu yenye ukituita hata kazi wapi, na kuja na hiyo group yangu na kazi itakufurahisha. Ukiwa unataka maybe kuona sample, unaweza nipigia simu kwa hiyo namba yangu ili nikutumie sample kwa WhatsApp. Hiyo ndio kitu ambayo naweza sema. Upande wa siasa, mimi ndio tegemeo kwetu. Ukiwa hapo unaniona, unaweza nipigia through my phone number tuongee. Mimi ni mtu ambaye na support two term, na support two term kwa uchungu kwa sababu ya zile vitu ambazo nimepitia. Mimi ndio tegemeo kwetu. Mimi wazazi wangu waliniwacha nikiwa standard 4. Na kutoka hiyo wakati hadi wa leo nimekuwa niking'ang'ana hii kazi ya mjengo hadi nikafungua biashara yangu. Ndio saa zile nimekosa kazi naweza pata mapato pale ya kusaidia familia yetu na pia nijisaidie mimi mwenyewe. Na hiyo biashara yangu ilienda ikaharibika wakati nilikuwa nafuatafuata na mambo ya siasa. So mimi naomba hata ukiwa hapo wewe ni mwanasiasa na maybe unanipenda, huwa unanifuatilia, unaweza nisupport ili nirudishe biashara yangu, ili familia yetu pia wanitegemee venye walikuwa wananitegemea kitambo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sisi kama wana Landos tuko kwa YouTube channel yetu tena bado, na tuko Facebook, tuko TikTok. OMOSH JAKA BABA ONE HOUR. So pia niko live kwa YouTube channel yangu, niko live kwa Facebook na niko live TikTok, na hizi zote niko live ndani ya Landos Cafe and Lounge. Tukutane weekend. Mimi kama Manchester, mtu wa mfano Manchester. Asanteni sana na Mungu awabariki.